Kuna usemi unaosema mafanikio hayajifichi wala hayahitaji kuyatafuta kwa darubini. Leo hii tunapozungumzia kuhusu mafanikio ya sekta ya elimu nchini, usemi huu unapata maana kamili. Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sekta ya elimu imepiga hatua kubwa katika kuongeza fursa za elimu na mafunzo katika mfumo rasmi na nje ya mfumo rasmi. Mtazamaji, ungana nasi katika kipindi hiki maalumu kinachoelezea mafanikio yaliyopatikana katika ngazi zote za elimu ili kuhakikisha Watanzania wanapata fursa ya kupata elimu bila vikwazo vyovyote. Ikumbukwe serikali imeendelea kutekeleza sera ya elimu bila ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha sita na imefuta ada za mitihani ya kitaifa katika shule za serikali. Aidha, imetoa waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2021 kuhusu kuwarejesha shuleni wanafunzi waliokatiza masomo katika elimu ya msingi na sekondari kwa sababu mbalimbali. Utekelezaji wa waraka huo umewezesha wanafunzi kupata fursa ya kuendelea na masomo.
Tumeondoa gharama kwa wazazi kusomesha watoto kwa jina la elimu bure. Lakini elimu hii niwaambie sio bure, ni elimu inayolipiwa na serikali. Serikali tunalipa kwa ajili ya watoto wetu. Niwaombe sana wazazi wenzangu, waacheni watoto wakasome. Madarasa haya tunayoyajenga, shule tunazozijenga, walimu tunaoajiri ni kwa ajili ya watoto wetu hawa. Lakini vile vile tumeweza kujenga VETA kila wilaya. VETA, shule ambazo zinafanya elimu ya maarifa, inawapa watoto amali za ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Wilaya zote tumejenga, lakini pia kuna VETA za kila mkoa ambazo tunaendelea kuzijenga kwa ajili hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba lengo kuu ni kuwafanya vijana wetu waweze kujiajiri, na hasa sasa hivi kwamba umeme uko kila kona ya Tanzania, watoto wetu wapate mafunzo na waweze kujiajiri au kuajiriwa na viwanda vinavyojengwa.
Mshukuru Mungu kwa fursa niliyopewa na namshukuru pia mamangu Mama Samia au rais wangu wa Tanzania kwa kunipa nafasi nyingine, kwa kuniangalia jicho la tatu na kurudi shule tena. Na ninaahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mimi hapa kufaulu na kuleta matunda katika familia yangu na mtoto wangu pia kuja kupata elimu.
Kila Mtanzania ni shahidi wa namna serikali ilivyotekeleza ujenzi wa miundombinu ya elimu katika kila kona ya nchi. Na kulingana na takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za awali na msingi vimeongezeka kutoka 17,321 mwaka 2020 hadi kufikia madarasa 29,412 mwaka 2024. Na ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule za msingi umeongezeka kutoka 17,321 mwaka 2020 hadi 33,263 mwaka 2024. Ujenzi wa miundombinu hiyo umeenda sambamba na ujenzi wa shule mpya za msingi 380 ambao umewezesha ongezeko kutoka shule 16,656 mwaka 2020 hadi 19,783 mwaka 2024. Shule hizo zimeongeza idadi ya wanafunzi kutoka milioni 12,303,305 mwaka 2020 hadi kufikia milioni 13,067,774 mwaka 2024. Kwa upande wa elimu ya sekondari, tumeshuhudia ongezeko la vyumba vya madarasa kutoka 17,000 mwaka 2020 hadi 48,473 mwaka 2024 na kujengwa kwa shule mpya za sekondari zikiwemo shule 26 za sekondari za wasichana za sayansi kwa kila mkoa, 7 za wavulana, shule 100 za sekondari za amali pamoja na shule za sekondari za kata 686. Miundombinu hiyo imeongeza idadi ya shule za sekondari kutoka 5280 mwaka 2020 hadi 5807 mwaka 2024 na idadi ya wanafunzi kutoka wanafunzi milioni 2,273,3 mwaka 2020 hadi wanafunzi milioni 2,695,750 mwaka 2024. Mbali ya shule zote kuwa na miundombinu ya kuwezesha watoto wenye mahitaji maalumu, serikali pia imejenga shule jumuishi za mfano ikiwemo shule ya sekondari Patandi maalumu mkoani Arusha yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 360, Shule ya msingi ya mfano Lukuledi mkoani Mtwara yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 620 na shule jumuishi ya mfano ya awali msingi na sekondari Mbuye mkoani Geita yenye uwezo wa kupokea wanafunzi 800. Jitihada hizi zimeongeza idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalumu kutoka 66,083 mwaka 2020 hadi kufikia 94,618 mwaka 2024. Kati yao 78,106 ni wa shule za msingi na 16,512 wa sekondari. Kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu wanashiriki kikamilifu katika ujifunzaji, serikali imeajiri walimu 603 pamoja na walimu wa lugha ya alama 78 na kununua vifaa mbalimbali vikiwemo vishikwambi, tablets 376, kompyuta mpakato 215, viti mwendo 1454 pamoja na bajaji 55, emboza mashine 10 na vinasa sauti vya kielektroniki yani voice recorder 260.
Sekta ya elimu imenufaika sana na uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumepata manufaa makubwa, lakini na matumaini makubwa sana huko mbele ya safari kama ambavyo nitaelezea. Baadhi ya maeneo ambayo kwa kweli kila mmoja anayaona, kila wilaya imeona, kila jimbo imeona na karibia kila kata hapa Tanzania imeona ni ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya elimu. Tangu rais wetu achukue madaraka alisisitiza kwanza asingependa tena aone watoto wanamaliza darasa la saba alafu wanachaguliwa kwenda kidato cha kwanza alafu ndio tunakimbizana kujenga miundombinu alafu kuingiza watoto kwa awamu kwa sababu hakuna miundombinu. Watoto wetu wakimaliza darasa saba waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza wote wanakwenda kwa mkupuo kwa sababu miundombinu yote inakuwa imeshakamilika kwa sababu ya msukumo wake mwenyewe kuhakikisha kwamba hili swala linakwenda vizuri. Na vile vile wanaomaliza kidato cha nne kwenda kidato cha tano, wote miundombinu inakuwa imeshakamilika. Mnavyofahamu idadi yetu inaongezeka. Kwa hiyo kila mwaka idadi ya watoto wanaomaliza darasa la saba inaongezeka, mahitaji ya miundombinu yanaendelea kuongezeka. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi takriban kata karibia zote sasa Tanzania zina sekondari. Tumejenga sekondari mpya nyingi, tunajenga sekondari za sayansi kila mkoa. Sekondari mpya zimejengwa kila wilaya, sehemu nyingine zimeshazinduliwa kwa maelekezo ya rais wetu. Lakini kuna miradi mikubwa miwili ambayo rais aliagiza tutafute fedha. Mradi mmoja unaitwa SEQUIP kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa elimu ya sekondari pamoja na kuimarisha huduma za walimu, na mradi wa BOOST kwa ajili ya shule za primary. Miradi yote miwili hii ambayo ni fedha kutoka Benki ya Dunia yalikuwa ni maelekezo ya rais wetu kwamba tujaribu kuboresha sana miundombinu. Kwa hiyo kwa kweli Watanzania wenzangu, kokote tutakapoona utaona madarasa mapya yamejengwa, utaona maabara yanajengwa na kadhalika.
Katika kuimarisha elimu ya ualimu, serikali imeboresha miundombinu kwa kufanya ukarabati mkubwa katika vyuo vya ualimu vya Mpuguso, Ndala, Shinyanga na imejenga chuo cha ualimu cha Kabanga, Sumbawanga, Dakawa na Muhonda na mafunzo kwa wakufunzi 1344. Aidha, vyuo 15 vimeunganishwa katika mkongo wa taifa ili kuwezesha matumizi ya TEHAMA.
Tumetengeneza vitabu ambavyo vimegawiwa katika vyuo vyote vya ualimu, ikiwa ni pamoja na kuunganisha vyuo hivyo katika mfumo wa maktaba mtandao kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa rasilimali za ujifunzaji na ufundishaji ili kuboresha elimu nchini. Tumeongeza vifaa vya kitehama vya kujifunzia katika vyuo vyetu na kuna idadi tu kubwa za kompyuta za mezani, printers, projectors, laptops pamoja na mashine za kudurufu kwa lengo la kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji kwa njia ya kidijitali. Pia tumeshuhudia ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya maktaba na maabara za sayansi na tehama katika vyuo 7 vya ualimu. Miundombinu hiyo imechochea ujifunzaji kwa vitendo na hivyo kujenga umahiri katika sayansi na teknolojia. Vile vile tumekamilisha ujenzi wa chuo kipya Cha ualimu Kabanga ambacho siku zote huwa ninajivunia na kusema hiki ndio chuo mfano katika utekelezaji wa masuala ya kuhifadhi mazingira. Chuo cha Kabanga ni cha mfano na tumekuwa kila wakati tunafurahi pamoja na wenzetu kwamba tayari sasa tuna mfano wa namna tutakavyojenga miundombinu yetu kwa kuzingatia masuala ya uhifadhi wa mazingira. Na ninaamini viongozi mlioko hapa wengi mmeshafika Kabanga na mmeshaona Kabanga kuna nini. Ni matarajio yetu sasa tutakwenda kureplicate, tutakwenda kutengeneza miundombinu katika taasisi zetu ambazo zitakuwa zinazingatia masuala muhimu ya uboreshaji wa mazingira. Lakini pia chuo hicho kimekuwa ni mfano katika kutekeleza agizo la serikali la matumizi ya nishati safi, kwani chuo hicho kimekuwa kinatumia biogas na nishati ya umeme jua kwa lengo la kuhifadhi mazingira na kupunguza gharama za uendeshaji wa chuo.
Serikali imeboresha muundo wa ukaguzi wa shule na kuwa na udhibiti ubora wa shule, ambapo kwa sasa kila shule na chuo cha ualimu ina timu ya kusimamia tathmini ya ubora. Pia imejenga ofisi mpya 160, kukarabati 33, kununua magari mapya 115 na kutoa mafunzo kwa wadhibiti ubora 1701 wa kanda na wilaya. Katika kuongeza fursa za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, serikali imejenga na kukarabati vyuo vya VETA katika mikoa 25 pamoja na kujenga vyuo vya VETA katika kila wilaya na inaendelea na ujenzi wa chuo cha VETA cha mkoa wa Songwe. Aidha, imeboresha na kujenga miundombinu katika vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi FDCs katika mikoa mbalimbali nchini na kununua vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia na kupelekea ongezeko la wanafunzi katika vyuo vya mafunzo ya ufundi umeongezeka kutoka 332,735 mwaka 2020 hadi kufikia 454,937 mwaka 2024. Wakati wanafunzi katika vyuo vya elimu ya ufundi wameongezeka kutoka 171,581 mwaka 2020 hadi kufikia 235,804 mwaka 2024. Aidha, kupitia VETA serikali imewatambua na kuwarasimisha mafundi 13,879 wenye ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa utoaji elimu.
Tumefanikiwa kwenda kwenye field mbalimbali. Nimefanikiwa kufanya field kwenye kampuni ambayo ilijenga chuo hichi hapa Shanks CAG kule Dar es Salaam. Nimefanya pale field kwa miezi 3 na baadaye tukateuliwa wanafunzi baadhi kwa kuonesha umahiri kazini kubaki kwenye kampuni na kuweza kupata ajira kwa kipindi cha likizo tulichokuwa kule. Hivyo basi napenda kuwashauri wazazi na walezi mbalimbali kuwaleta wanafunzi au watoto wao katika vyuo hivi vya ufundi, kwa maana ufundi una soko kubwa kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Ujenzi unahitajika, hauishi leo wala kesho. Fundi rangi unahitajika, hauishi leo wala kesho. Rangi, kiufupi ufundi haufubai wala hauzeeki.
Katika kuongeza ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, serikali inatekeleza mradi wa kukuza ujuzi na ushirikiano wa kikanda wa Afrika Mashariki, ambapo imejenga vituo vinne vya umahiri.
Mheshimiwa Rais tayari alishatoa fedha dola za Kimarekani 75 milioni kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vingine au kampasi nyingine ambavyo katika maeneo manne ya vyuo vyetu vya kati. Ukienda leo pale katika chuo chetu cha Arusha, Arusha Tech, tunajenga kule Hai katika mkoa wa Kilimanjaro kampasi kubwa kabisa ambayo itakuwa inafundisha vijana au wahandisi wa masuala ya umeme jadidifu. Tunatumia zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa kampasi ile pale Hai ambayo ni tawi la chuo chetu cha Arusha Technical College. Lakini ukienda katika chuo chetu cha DIT, Dar es Salaam Institute of Technology pale Dar es Salaam, nako vile kuna kampasi mpya inajengwa pale Dar es Salaam, lakini wana kampasi nyingine mpya inajengwa Mwanza. Pale Dar es Salaam itakuwa inafundisha umahiri katika eneo la TEHAMA, na kule Mwanza inafundisha umahiri katika eneo la kuongeza thamani katika ngozi za wanyama mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha hizo na kazi inaendelea vizuri. Lakini vile vile ametoa fedha kati ya hizo milioni 75 zilizotaja dola za Kimarekani, Kwa ajili ya ujenzi wa chuo chetu kile cha usafirishaji NIT.
Na sisi Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tunatekeleza mradi huu kwa kuanzisha kituo cha umahiri katika usafiri wa anga. Sasa kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambao mwanzoni kabisa waliona kuna umuhimu wa kuanzisha hiki kituo ambacho mafunzo yake ya usafiri wa anga tulishayaanza, lakini kwa hatua ya chini sana, na baada ya kuona kwamba serikali imewekeza sana katika usafiri wa anga, kama mnavyojua, ununuzi wa ndege na kufufua shirika la taifa la usafiri wa anga ATCL, na kwa kutambua kwamba shirika hili linahitaji wafanyakazi wenye umahiri ambao kwa mara zote walikuwa wanapatikana nje ya nchi. Sasa serikali ikaona kwamba ni vizuri basi kutoa fedha kwa ajili ya kuanzisha hiki kituo ambacho kitatoa wataalamu wa usafiri wa anga, na kwa kufanya hivyo kukuza soko la usafiri wa anga Tanzania, ikiwepo shirika letu la ndege. Sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa sasa kimeshatoa wahitimu katika wahudumu wa ndani ya ndege ambao wanajulikana kama cabin crew, na pia tumeshaanza kutoa wahitimu katika fani ya aircraft maintenance au wahandisi wa ndege ambao ni kwa ngazi ya degree pamoja na ngazi ya diploma. Sasa mafunzo haya tunayoyatoa yamehuishwa au yameboreshwa na mradi huu kwa sababu kabla ya kuanza kuwa kituo cha utoaji wa mafunzo ya usafiri wa anga lazima upate ithibati kutoka mamlaka ya kimataifa ambayo hapa Tanzania inawasilishwa na TCAA. Sasa kwa sababu serikali imewekeza na kununua hivi vifaa ambavyo ni gharama sana, ndio chuo chetu kimeweza kupata ile tunaita ATO, Approved Training Organization, ambapo wahitimu wa kozi hii sasa wakimaliza wana uwezo wa kufanya tu mitihani ya leseni na kupata hizo leseni. Na ninavyoongea sasa kuna wanafunzi wetu ambao tayari wameshafanya hiyo mitihani na wamepata hiyo leseni. Na kwa kufanya hivyo sio tu kwamba tunaongeza tu ajira hapa Tanzania, lakini tunaongeza ajira pia kwa Watanzania kwenda nje ya nchi.
Serikali pia imeanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya kati wanaosoma stashahada fani za kipaumbele, ambapo jumla shilingi bilioni 48 zimetolewa na kunufaisha wanafunzi 1220. Serikali inaendelea na maboresho ya miundombinu ya elimu ya juu ikiwemo ujenzi wa kampasi mpya 16 katika mikoa ya pembezoni isiyokuwa na vyuo vikuu na kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kusomesha wataalamu, kuanzisha kamati za mashirikiano kati ya vyuo na viwanda, pamoja na kuanzisha programu mpya za ujuzi katika maeneo ya kipaumbele ya taifa.
Taasisi hii kwetu sisi ina umuhimu wa pekee kwa sababu kwanza taasisi itatupatia wataalamu kwenye sekta mbalimbali za uchumi wa bluu. Na kama ilivyosemwa hapa, kila chuo hiki kinapokuwa kinakuwa kikubwa zaidi, maana yake wataweza kuchukua vijana wetu wengi zaidi, maana yake tutaweza kupata wataalamu wengi zaidi. Lakini pili, matarajio yetu makubwa ni kwamba chuo hiki kitatupatia matokeo ya tafiti mbalimbali zinazofanywa zinazohusiana na uchumi wa bluu. Kama nilivyosema awali kwamba kwa kuwa sera yetu kuu ya uchumi ni uchumi wa bluu, sisi tunataka kutengeneza sera ambazo zinaendana na matokeo ya tafiti, yaani evidence based policies. Hatuna shaka kwamba wataalamu na taaluma itakayotoka hapa itaweza kutupa tafiti mbalimbali ambazo zitatusaidia serikali kutengeneza sera kwa ajili ya maendeleo katika sekta hii.
Ujenzi wa kampasi mpya katika mikoa mbalimbali nchini si kwamba zimeongeza tu fursa za upatikanaji wa elimu, bali pia zimekuza uchumi wa wananchi wanaozunguka maeneo ya karibu.
Tumekuwa wanufaika na huu mradi, umetusaidia, tumeweza kubadilisha aina ya maisha tuliyokuwa nayo, lakini pia vipato vyetu vimebadilika, kwa maana kwamba namna ya maisha imekuwa tofauti. Tunategemea chuo kitakapofunguliwa na wanafunzi wakaanza kusoma hapa, kutakuwa na baadhi ya ajira tutakazozipata Pia itaendelea kupanua wigo wa ajira ndani ya wilaya yetu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli fursa hii kutupata hapa. Nilikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo, lakini baada ya kusikia hii fursa nikaamua kufunguka, nikaja nikapata kazi pia. Naishukuru hii serikali kutuletea huu mradi na mambo mengine yatakayokuwa yakizidi kuendelea katika mradi huu, na imani hata wanangu watakuja kujiendeleza hapa hapa.
Aidha, serikali imeongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 646 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 786 mwaka 2024. Ongezeko hili la bajeti limeongeza idadi ya wanufaika kutoka 142,170 mwaka 2020 hadi 229,652 mwaka 2024. Maboresho ya miundombinu na ongezeko la bajeti ya mikopo imeongeza udahili wa wanafunzi kutoka 87,934 mwaka 2020 hadi 435,554 mwaka 2024. Ili kuhamasisha wanafunzi kusoma masomo na fani za sayansi, serikali imeanza kutoa ufadhili wa Samia Scholarship kwa wanafunzi waliofaulu masomo ya sayansi kwa kiwango cha juu katika mitihani ya kitaifa ya kidato cha sita. Aidha, jumla ya mitaala 563 ya taasisi za elimu ya juu na mitaala 389 ya taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi imehuishwa ili kuendana na soko la ajira na mapinduzi ya nne ya viwanda. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuhimiza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo. Katika kutimiza hilo, imetambua na kuendeleza bunifu 464 zilizotokana na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa lengo la kubiasharisha. Pia imeandaa mikakati 13 ya kusimamia na kuendeleza masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Itakumbukwa kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akihutubia Bunge kwa mara ya kwanza, aliiagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala ili itoe elimu na ujuzi utakaowezesha wahitimu kushindana katika soko la kitaifa, kikanda na kimataifa. Serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na sasa Tanzania ina toleo jipya la sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo la 2023 na mitaala iliyoboreshwa. Sera hiyo ambayo pamoja na mambo mengine imeweka mkazo katika kuwa na elimu nyumbufu inayomwezesha mwanafunzi kuamua ni elimu gani anaitaka kwa manufaa yake na taifa pia. Naam, mtazamaji, usikose kufuatilia vipindi mbalimbali vya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia vikielezea utekelezaji wa sera mpya na mitaala iliyoboreshwa na maboresho yanayoendelea katika elimu ya ufundi, mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya juu. Ama hakika elimu na ujuzi ni mpango mzima. Yajayo katika sekta ya elimu yanafurahisha.